Karibuni wapenzi watazamaji, naitwa Nixon Ng'umbi, ni daktari wa wanyama na leo nipo kujibu baadhi ya maswali juu ya mbuzi aina ya boer kama unavyomuona hapa. Mnamo mwaka wa 1900 au karne ya 19 huko Afrika ya Kusini, wafugaji walikuwa wanajaribu kutafuta mbari ama breed tunasema ya mbuzi mzuri kwa ajili ya nyama. Basi wakachukua baadhi ya aina za mbuzi zilizokuwepo hapo za asili na kuzifanya zipandane au tuseme walifanya breeding na mbuzi zingine na hatimaye wakamwendeleza kupata mbari ama breed ya huyu mbuzi unayemuona hapa. Huyu anaitwa Boer, na kama nilivyosema kwamba asili yake ni Afrika ya Kusini na anapendwa kwa sababu ni mkubwa kama unavyomuona. Huyu ni dume, na kawaida ukiwatunza vizuri pasipokuwa na matatizo yote, mbuzi wa aina hii wanaweza kuwa na kilo 90 mpaka 154. Kwa hiyo ni kama 90 mpaka 150 kwa hawa madume. Na sifa yao kubwa ni wakubwa kwa umbo kama unavyomuona huyu, wanakuwa na manyoya au rangi ya ngozi yao nyeupe kwa asilimia kubwa kwenye mgongo, kwenye tumbo na huku nyuma kwenye miguu ya nyuma na miguu ya mbele, na kwenye sehemu ya kichwa hasa eneo hili karibu na shingo panakuwa na rangi ya kahawia au brown kama unavyoiona. Na mara nyingi hapa kwenye paji la uso tunaweza tukasema panakuwa na rangi nyeupe. Lakini pia wana masikio makubwa yanayotazamia chini kama unavyoona, yanaweza kufanana na baadhi ya sungura, na huku wanakuwa na kidevu kikubwa kwa upande wa madume. Majike yenyewe yanakuwa ni madogo kwa umbo, yaliyokomaa yanakuwa na wastani wa kilo 86 mpaka kama 104 hivi, yanaenda kiasi hicho. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni mbuzi mkubwa kwa kumuona, na ni mbuzi ambao wanakuwa na pembe kubwa kama unavyoona, kama huyu alivyo. Kwa huyu aliyekomaa anakuwa na pembe kubwa namna hii, na ukiangalia kwenye miguu pia kama nilivyosema wanakuwa na rangi ya brown kidogo, lakini asilimia kubwa wanakuwa na mwili mweupe kama unavyoona. Ni mbuzi wakubwa na wana nguvu sana. Huyu hapa alipo ana kilo 76 kwa hapa alipo. Na kwa wale waliokuwa wanauliza ni kwamba sisi hapa tunaendelea na breeding ama tunaendelea kuwapandisha ili kupata mbegu zingine ambazo ni pure au zilizokamilika kwa hawa, lakini pia zile chotara au mchanganyiko na mbuzi wa asili. Na kwa sasa hatujaanza kuuza bado, tutaanza kuuza mara watakapokuwa wengi wa kutosha. Kwa hiyo huo ni kwa ufupi tu, hizo ndizo sifa za huyu mbuzi aina ya boer. Ni mnyama mkubwa kama unavyomuona na ni mnyama mwenye nguvu. Kingine tu ni kwamba ni mnyama ambaye ana sifa ya kuvumilia maeneo yenye nyasi kidogo, maeneo yenye jangwa au semi-arid areas wenzetu wanasema, maeneo ambayo yana ukame. Kwa hiyo ukiacha hivyo, pia ana sifa kubwa ya kuwa mpole kama unavyoona, pamoja na kuwa ni mkubwa lakini ni mpole, na wanapenda kuchunga sehemu ambayo ni jirani na mahali wanapokaa, kwa maana ya banda. Hawapendi kutembea umbali mrefu kwa sababu wanachoka, na hivyo ni vizuri kama unawafuga ukawa unawachungia sehemu ambayo ni karibu na banda lao. Vinginevyo nitaendelea kuwapa sifa kidogo za majike wake, wanakuwa na sifa gani, na tutaenda kuwaona sehemu nyingine. Asanteni. Ukiangalia hapa utaona kwamba hawa ndio madume wengine waliopo. Kama nilivyosema ni wanyama wakubwa. Kama unavyoona yako tunayo madume kadhaa hapa, lakini pia nitawaletea kwa ufupi sifa za mbari au breed nyingine ya mbuzi. Huyu hapa anaitwa Kalahari, ambaye naye ni mnyama mkubwa kama unavyomuona na ana sifa zake pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaelekea sehemu ambayo majike wapo ili tuweze kuangalia baadhi ya majike ya hawa boer pamoja na baadhi ya watoto ambao tunao. Haya, karibuni tena wapenzi watazamaji, naendelea kujifunza. Kwa hiyo kama nilivyoahidi, huyu ndiye jike wa boer. Kama unavyoona anafanana sana Na yule mwingine dume niliyekuwa naye. Tofauti ya jike na dume, ukiacha viungo vyao vya uzazi, utagundua ya kwamba jike hawana kidevu. Hapa hakuna manyoya yale ya kidevu. Lakini sifa nyingine wanafanana kwamba wote wana masikio makubwa, mwili ni mweupe kwa sehemu kubwa, na hapa maeneo ya kichwani ni brown kama unavyoona huyu, na ni mnyama mkubwa kama unavyoona. Hawa majike mara nyingi wenyewe wanaweza kuzaa kipindi chochote cha mwaka. Kwa hiyo unaweza ukafanya breeding ama ukawazalisha kipindi chochote cha mwaka. Lakini ili uwe na ufugaji wenye tija, tunawashauri wafugaji kuweza kuwazalisha angalau mara tatu kwa kila kipindi cha miaka miwili. Hawa wakizaliwa ukiwalisha vizuri, hamna tatizo lolote, baada ya miezi 5 wanakuwa wameshafikia umri wa kuweza kupandishwa, na wanalea mtoto kwa kipindi cha angalau miezi 3, alafu unawaachisha na unaweza kuwapandikiza tena. Huyo hapa kama unavyoona ana mimba, anaweza kuzaa muda wowote, lakini tunaye mmoja ambaye tayari ameshazaa uzao wake wa pili na ana watoto wawili au tumezoea kuita watoto mapacha. Tutaenda kuwaona. Asanteni kwa sasa, bye. Wapenzi watazamaji, huyu ndiye mama wa watoto wawili ambao tutaenda kuwaona. Wale pale kama nawaona, na tutaenda kuwaona vizuri pale nje. Hawa ndio watoto. Huyu mkubwa ndio Kulwa, alafu yule kule mdogo ndio Doto. Kwa hiyo wote walizaliwa na mama mmoja, ni mapacha kama nilivyosema, na mama yao tumekwisha kumuona. Kwa hiyo watoto nao wanazaliwa na rangi kama wakubwa, na masikio tayari yanakuwa makubwa kama unavyoona huyu. Haya, wapenzi watazamaji, hawa ndio watoto wetu wa Boer. Kama nilivyosema, huyu mkubwa ni Kulwa, hatujawapa majina bado, na huyu mdogo ni Doto. Na wote walizaliwa na mama yao kawaida. Na kama unavyoona wanataka kunyonya. Kwa hiyo kama unavyoona ni watoto wazuri sana, na kama nilivyosema kwamba wanafanana na wazazi wao kwa maana ya kwamba wanakuwa na masikio makubwa, rangi kubwa ya mwili, mgongo, tumbo na huku nyuma wanakuwa weupe kwa asilimia kubwa, na rangi ya kahawia au brown kwenye kichwa chao, na mara nyingi wanakuwa na sehemu nyeupe pia mahali fulani katikati ya paji la uso au hata pembeni kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mbuzi hawa wanakuwa ni wakubwa sana kuliko wa mbuzi tuliowazoea wa asili au kienyeji watu wanapenda kuita. Lakini kama nilivyosema kwamba hawa mbuzi ni wazuri sana ukifanya cross breeding ama ukiwazalisha na mbuzi wa asili, kwamba watoto wanaozaliwa kama ukitumia dume la boa wanakuwa na damu nyingi ya boa, kwa hiyo wanakuwa nao ni wakubwa, na hivyo ukiangalia kwa upande wa biashara, kama unauza nyama utapata faida kubwa. Na kama nilivyosema kwamba wanakuwa vizuri sehemu hata ambayo ina majani kidogo, lakini pia hawasumbui kwa maana ya kukimbia kimbia ama kusumbua kwa maana ya kuchunga huko wanakochunga wafugaji. Ni mbuzi watulivu unaweza ukasema. Kwa hiyo ninashukuruni sana kwa wote ambao mnatazama chaneli yangu. Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe, lakini pia ningefurahi kama ungeshare hii video ili watu wengi wanaopenda kufuga hasa mbuzi na kondoo waweze kujifunza na masomo haya ambayo ni bure kabisa. Vinginevyo nashukuruni sana, tutaonana kwenye video nyingine. Kumbuka kama una swali, maoni, dukuduku, usisahau kuandika hapo kwenye sehemu ya kucomment. Asante na kwaheri. Bye.